Mtazamaji, Anko Chalaza Mtaani, heka heka za soka zinazidi kusonga mbele. Tunazungumza na wadau wa soka huku mtaani kinaga ubaga kuhusiana na timu ambazo zimepanda kunako ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, msimu tarajiwa ambao tunausubiri hivi karibuni. Tayari niko na wadau wa soka, kuna mjadala mpana tutaweka huku mtaani. Tunaishuhudia Mbao FC, lakini pia tunaishuhudia African Lyon, tunaishuhudia Ruvu Shooting inarejea tena kunako ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Unafikiri hizi timu ambazo zinapanda kwenye ligi kuu zinatoa ile changamoto ya kweli kwa timu zinazokuta ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara?
Ndugu mtangazaji, nadhani changamoto inaweza ikawepo, lakini kwa tunavyoona hizi timu zinazoibukia nyingi zinaishia kushiriki. Nasema kushiriki kutokana na mifumo ya timu nyingi, nadhani uchumi hasa uendeshaji wa vilabu vyao vinakuwa ni tatizo, kupata kocha wazuri. Lakini kwenye upande wa vipaji vya wachezaji unakuta wachezaji ni wazuri, lakini shida moja, wakishakuwa na umaarufu ndani ya ile klabu, hasa katika msimu mmoja wanapokuwa wameshiriki, wanaweza wakafanya vizuri katika mechi za awali, lakini baada ya hapo wanaanza kupotea, na msimu unaofuata mwingine unakuta kabisa ile timu haishiriki tena. Ama unakuta baadhi ya wachezaji wale wamekwisha kuuzwa kwenda kwenye timu kama klabu kama Simba, Yanga, Azam, na wengi wanakuwa wanatoka katika klabu ndogo, wanatarajia afanye vizuri ili aweze kuhama tena katika ile klabu, na akishahama basi zile klabu zinaishia kushiriki tu na kutoa wachezaji kwenda timu kubwa.
Okay. Hiyo ndo nafikiri ndio changamoto kubwa sana. Lakini pia tujaribu kuangalia ushindani utakao kuwepo kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu tarajiwa. Ukijaribu kuangalia namna Simba wanavyojipanga, Young African ambao wako kwenye michuano ya kombe la shirikisho hivi sasa na timu nyingine, unafikiri tunaweza tukashuhudia msimu wenye hamasa kubwa kuliko misimu mingine?
Yeah, naweza nikasema hivyo kwa sababu Simba wanatambua kwamba msimu huu uliokwisha walifanya vibaya, lakini wanajiandaa kufanya usajili nadhani mzuri, na Yanga pili inajiimarisha na Azam pili lazima ijiimarishe, lakini hasa kikubwa zaidi changamoto itakuwepo kwa hizi timu ambazo zinaibukia, kama tulivyoona ilivyokuja Mbeya City, ilikuja juu lakini ikapotea. Kwa hiyo tutarajie kama Mbao FC wanaweza wakaja vizuri, wanaweza tukashangaa, wanaweza wakawa wamejiimarisha na wakafanya vizuri.
Kutoka Mwanza pale. Ushindani ambao unatoka kwa hizi timu ni ushindani kweli ama ni ushindani wa kusuasua?
Ushindani ni wa kusuasua kwa sababu msimamo wa ligi sio mzuri. Ukiangalia kama timu ya Simba na Yanga huwa zipo kwa ajili ya kuua kiwango cha soka. Wachezaji wengi wanacheza Simba na Yanga wanaenda kuchezea Mbao FC, African Lyon na timu zingine. Baadaye wanatoka wanarudi tena Simba. Lakini mimi nadhani kwa mtazamo wangu mimi, katika timu mbili kati ya Simba na Yanga tungeua timu moja ili timu zilizokuwa chini zingeweza kupanda. Tungeziboost vizuri.
Hilo linawezekana kweli, wadau watakuelewa kwamba angalau tukabaki na timu moja.
Ingewezekana kwa sababu hata Kenya kulikuwa na Gor Mahia na ile nyingine waliua moja ili kiwango cha mpira kikapanda. Kwa hiyo hata sisi tungeiua moja, zikabakia Azam, zikabakia yoyote, zikabakia Mbao FC na timu zingine. Kwa hiyo ile nafasi ya Simba au Yanga timu moja ingekaa pale Simba, ungetoweka Simba na Yanga.
Usimba na Uyanga.
Kwa hiyo hata vizazi vinavyokuja vingekuwa havijui Simba na Yanga. Ingekuwa kama Ulaya, jimbo fulani wanashabikia timu yao.
Okay.
Lakini sisi kila Mtanzania ukikua unakuta Simba na Yanga, Simba na Yanga. Kwa hiyo tunaua kiwango ewa.
Zimeshawatafuna watu
Kwa hiyo hata mchezaji ukimsajili kutoka, hata ukamsajili ukasema huyu Mbao FC, baadaye atakuwa na damu ya Simba au na Yanga. Kwa hiyo dawa tuue timu moja ili ziweze kufanya vizuri.
ili timu hizi nyingine ziweze kufanya vizuri. Okay, ushauri wako sasa kwa baadhi ya wachezaji. Tumekuwa tukiona maeneo mengine wachezaji wanacheza kwa malengo, kwa nidhamu kufika sehemu fulani, lakini hii imekuwa kidogo changamoto kunako ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Unawashauri nini wachezaji wanaoshiriki kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara? Tunataka kuona kina Mbwana Ali Samatta wengi.
Hawezi kufanya vizuri kwa sababu zile chembe chembe za Simba na Yanga ndio zinawaua.
Inategemeana kwa sababu timu zinazopanda ukiangalia ushindani unakuwa ni mdogo sana. Mimi naona kwa sababu zinakuwa hazina uwezo hasa asilimia kubwa wa kifedha, kwa sababu unakuta kwamba timu labda inatoka Mtwara inakuja Dar es Salaam. Sasa ukilinganisha kwamba labda inacheza ndani ya siku mbili na wanasafiri, na maana ule uchovu, ukiangalia uchovu nini na hicho ndio asilimia kubwa. Alafu na upande mwingine makocha nao, makocha wanaofundisha hizi timu nao za chini, naona kiwango chao mimi naona bado ni kidogo sana.
Anayepaswa hapa kulaumiwa ni viongozi wa shirikisho ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara au viongozi wa vilabu, namna wanavyoziendesha hizi timu.
Asilimia kubwa mimi naona hawa viongozi wetu wa soka, kwa sababu hata ukiangalia hata ligi za Ulaya kunakuwa kuna mapumziko.
Unaona, unakuta kwamba na yani mapumziko yale unakuta kwamba ndani ya siku 4 5 unakuta ndio timu inacheza. Sasa timu labda imetoka Kagera na kuja kucheza Dar es Salaam, imekuja na basi. Inafika leo, kesho inacheza, au inafika ndani ya siku 2 inacheza. Kutakuwa hamna changamoto yoyote.
Kijiwe cha Gahawa tunazungumza na wadau wa soka. Kumbuka huku ndio kuna utamu, udambu mwingi wa soka kuhusiana na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Uncle Chalaza niko mtaani. Tunashuhudia Mbao FC sasa na Africa Lyon, lakini pia Ruvu Shooting. Hivi timu zinazopanda huwa zinaleta kweli ushindani wa kweli kwenye ligi kuu ya Vodacom?
Timu zinazopanda hazileti ushindani, zileta ushindani kwa timu zenyewe za chini zile. Mara nyingi zinakuaga chini. Timu inayopanda moja kwa moja na kwenda kuchukua ubingwa, basi ujue mwakani itashuka moja kwa moja.
Unafikiri ni kwa nini sasa hazileti changamoto kunako ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara?
Sababu kubwa ninayoiona mimi, timu ikishapanda daraja, wachezaji wanaofanya vizuri mwakani hawakai.
Kwa upande wangu mimi, kikubwa zaidi sio tu zinazopanda, hata zilizoko ndani ya Super League haziwezi kuleta hamasa kutokana na kwamba kikubwa cha kwanza soka ya Tanzania inazidi kudidimizwa na viongozi walioko katika chama cha mpira wa miguu TFF. Kingine cha pili, asilimia kubwa ya mashabiki walioko nchini kwetu hapa Tanzania wengi wamebezi kwenye vilabu viwili ambavyo ni Simba na Yanga. Kwa ujumla inabidi mfumo mzima uvunjwe. Mfumo mzima nikiwa na maana kwamba, kwa mfano ukisema kwamba tuchukulie kwa mfano TFF, wapatikane wale watu ambao kweli wapo kwa ajili ya mpira, sio wapo kwa ajili ya maslahi.